Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu baada tu ya kifo cha Allan Kiuna vitu vingi pia vimeendelea kufanyika, na hivi leo pia alikuwa tu anaweza kutolewa mochari ili kuweza kufanyiwa service yake ya kwanza na kabla tu ya kuweza kuenda kuzikwa. Ukumbuke tu ni service ambayo pia imeweza kufanywa kule JCC ikiongozwa tu na Reverend Kathy Kiuna ambayo pia imeweza kuwa emotional zaidi kwa sababu imemuonesha Kathy Kiuna akiwa na huzuni zaidi kuhusiana tu na issue nzima ya kifo cha mume wake, ambayo pia ameweza kutoa tu statement ya kwake akisema kwamba anaamini Allan Kiuna hajaweza kufariki basi ameweza kupumzika. Ukumbuke tu pia ni service ambayo pia imeweza kuhudhuriwa tu na watu maarufu hapa nchini Kenya ikiwemo tu Rachel Ruto, Rigathi Gachagua ambao pia wameweza kuhudhuria service nzima ya Allan Kiuna ili tu kuweza kupay tribute za kwao. Kumbuke tu alikuwa tu bishop ambaye pia alikuwa kiongozi wa JCC ambao pia ni kanisa tu ambalo pia alikuwa hapa Nairobi, na watu wengi sana hawakuwa wanajua kwamba alikuwa anajuana na watu maarufu zaidi kwa sababu before kabla hajafariki basi hawakuwahi enda katika kanisa lake, lakini inaonekana ni kana kwamba Dorcas Gachagua ama familia ya Gachagua ni rafiki wa karibu zaidi wa Reverend Kathy Kiuna na pamoja Allan Kiuna baada tu ya kufika pale na kuweza kutoa statement za kwao wakisema jinsi ambao pia urafiki wao ulianza na pia jinsi ambavyo pia waliweza kujuana. Hii tu ni kusubiri kuangalia kama ataweza kupumzishwa hivi leo baada tu ya service kuweza ambayo pia inaendelea sasa hivi. Tutakuwa tunafuatilia kila issue ambayo pia inaendelea kule JCC. Hatujui kama ataweza kuzikwa leo au la, lakini tayari tu aliweza kutolewa mochari na service yake ikaweza kuendelea mapema hivi leo. Kumbuka tutakuwa nakupatia kila story ambayo pia itakuwa ina chipuka kuhusiana tu na issue nzima ya kifo cha Allan Kiuna. Na make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo pia zitakuwa zina trend katika mitandao.